Wamependeza. Wanayaweza. Mama, mama, mama,
Wanayaweza.
Epewa nyang'anya, epewa nyang'anya, kamuoa kihalali kwa sheria, leo hii enda kwake kutulia. Epewa nyang'anya, epewa nyang'anya, kamuoa kihalali kwa sheria, leo hii enda kwake kutulia. Epewa nyang'anya, epewa nyang'anya, kamuoa kihalali kwa sheria, leo hii enda kwake kutulia. Epewa nyang'anya, epewa nyang'anya, kamuoa kihalali kwa sheria, leo hii enda kwake kutulia. Epewa nyang'anya, epewa nyang'anya, kamuoa kihalali kwa sheria, leo hii enda kwake kutulia. Epewa nyang'anya, kamuoa kihalali kwa sheria, leo hii enda kwake kutulia. Epewa nyang'anya mama wewe. Nyang'anya, epewa nyang'anya, kamuoa kihalali kwa sheria, leo hii enda kwake kutulia.
Bechuka.
Natuma zawadi.
Kaka ulezi huo wakuelemea, ulezi huo wakuelemea, ulezi huo wakuelemea, ulezi huo wakuelemea.
Vigelegele.
Epewa nyang'anya, epewa nyang'anya, kamuoa kihalali kwa sheria, leo hii enda kwake kutulia. Epewa nyang'anya, epewa nyang'anya, kamuoa kihalali kwa sheria, leo hii enda kwake kutulia. Bahani yetu tamba mama tamba, harusi wetu tamba mama tamba, vigelegele
Vigelegele.
kiwetele tamba mama tamba, mama mzazi tamba mama tamba, mama walezi tamba mama tamba, amependeza tamba mama tamba, ngoma yaweza tamba mama tamba, shangazi mwangara
Wapi mashangazi?
mudorora tamba mama tamba, kaka ulezi huo wakuelemea, ulezi huo wakuelemea, kaka ulezi huo wakuelemea, ulezi.
Wakuelemea. Wakuelemea. Vige.
DJ, stop, stop DJ, stop. Stop DJ.
Ji.
Basi Antiraya tayari mimi nimeshafika Pemba.
Two.
Naomba nimefika Pemba, naanza kutoa zawadi zangu.
Chukua kwa hapo. Kona hiyo hiyo.
Haya jamani, tumesema hapa mambo mazuri.
Yeah, hivyo hivyo chukua kwa hapo.
Bwana mwana akipewa lazima lazima nawe utoe, kama kutoa hutaki, kutoa hutaki, vya watu usichukue. Jamani, hapa kuna zawadi, naombeni kwanza tutulie, lakini wakati tumetulia, jamani, kipochi changu simjui nani niliyemkabidhi.
Kwa Fatma pamoja na Hizana. Na zawadi yangu ya kwanza ni mswala pamoja na msahafu. Hii inamaanisha kwamba swala ni bora kuliko kila kitu.
Utaendelea kusoma maulidi, utamtunza mumeo, utafanya peleka zako, lakini muda wa swala unatakiwa kusali. Lakini zawadi yangu ya pili, Fatma pamoja na Hudhaima, mtakapofika katika familia ya Bwana Twalib pamoja na familia ya Bwana Salum, mnatakiwa nyinyi ndo mkae mwangaza katika familia, mukang'arishe familia. Kama kuna ugomvi, nyinyi ndo wa kuweka sawa. Kama nyumba inakiza, basi nyinyi ndo wa kutoa mwangaza. Lakini pia taa hii mbele ina saa. Maana ya saa hii, mnatakiwa mujali muda Mujali muda wenu, mujijue sasa hivi mko wapi, mulitoka wapi na mnaenda wapi. Kwa hiyo msiwe mnaishi katika maisha yenu mukapoteza muda, kwa sababu muda ni mdogo na haujirejei, unakwenda mbele haurudi nyuma. Zawadi yangu ya tatu sisemi, nitanyanyua tu. Hii itakuwa ni kumbukumbu yako na hii itakuwa ni kumbukumbu yako. Zilizobaki ni zawadi za kawaida, lakini nilikusudia kutoa wasia katika kufanya ibada, lakini pia nilikuwa nataka kukupeni wasia zaidi katika kuzing'arisha familia mnazoingia. Namaanisha msije mkawa nyinyi ndo mfarakano wa familia, ila nyinyi muwe ndo mwangaza wa familia. Asante Ukhti Raya, nimemaliza. Anahesabu mahela. Na zawadi yangu ya mwisho kabisa, nilikuwa namsubiri Aunty Raya pale amalize kukunjua zile pesa. Zile pesa itakuwa ni zawadi yao. Zawadi ile hapa tutamwacha Aunty Raya akitia humu tukimshuhudia, kama ni zawadi kwamba nawafundisha katika maisha. Ukienda kuishi unatakiwa uwe na akiba. Mumeo kakuachia 5,000 umepika, basi kishimia ukiweka siku kakwama unatoa na kumsaidia mumeo. Maisha ni kusaidiana, eh? Au sio Mama Twalib na Mama Salum? Ndio. Basi Aunty Raya, naomba uzito.